Wewe hata ile tribe uliyotokana nayo kabla wazungu hawajakuja walikuwa wanaamini kuna Mungu, si ndio?
Ndio.
Kama mimi nimetokana na Wakikuyu, walikuwa wanaabudu Mungu mmoja ambaye hakuwa na mtoto. Wewe katika kabila yenu kabla wazungu wakuja, alikuwa na mtoto Mungu wenu?
Mungu wetu mimi bado ni mtoto wake.
Wewe pia ni mtoto wa Mungu.
Ndio.
So wewe sio kiumbe cha Mungu. Maanake kuna tofauti ya kiumbe na mtoto. Mtoto ni kuzaliwa, kiumbe kinaumbwa. Mimi ni kiumbe cha Mungu kwa sababu Mungu kaniumba. Mimi ni mtoto wa babangu na mamangu kwa sababu wamenizaa. Lakini Mungu hakunizaa, Mungu aliniumba. Maanake ndio nasema mimi ni kiumbe cha Mungu. Nimeumbwa na Mungu, lakini mama na baba wamenizaa, ndio nawatii kama wazazi, sio kama waumba wangu. Ni wazazi wangu. Baba na mama hawajaniumba, ni wazazi.
Kidogo nikurekebishe, unajikanganya wewe mwenyewe, sababu unasema wewe ni kiumbe, at the same time unasema wewe ni mtoto wa wazazi wako.
Asante. Naam. Cha Mungu kabisa. Kwa nini nasema mimi ni kiumbe? Kwa sababu Mungu ameniumba kutokana na mbegu mbili, mbegu ya mama na mbegu ya baba. Sio kwa uwezo wa babangu na mamangu ndo wanizae, ni kwa uwezo wa Mungu. Hiyo ni maumbile ya Mungu. Baba na mama walikuwa starehe zao, wakapata mtoto, kwa sababu mtoto ameumbwa na Mungu, sio wao. Lakini wao ndio wanaitwa wazazi, lakini sio waumbaji. So hakuna mahali najikanganya. Mimi nimezaliwa na wazazi wangu, lakini nimeumbwa na Mungu. Ndio nikikufa narudi kwa Mungu, sirudi kwa wazazi, kwa sababu wazazi walinizaa tu, hawana hiyo authority nyingine. Nikikufa tu narudi kwa aliyeniumba, kwa sababu ndio muumba wa kila kitu.
Haya, turudi pale tulikuwa para kwa Mesia.
Kwa mtoto.
Mesia ni anointed one.
Mtu aliyepakwa mafuta
Thibitisho kwamba Muhammad sallallahu
alayhi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
naam,
Naam,
ni anointed one itathibitiwa wapi?
kudhibitiwa. Asante sana. Anointed one ni nani kwanza ndio adhibitike? Hebu nisomee pole pole baba hapo maelezo yake asikie. Anointed one ni nani? Sikiza vizuri sana. Wala hiyo haina ni kubwa. Tena imeeleza pole pole, tena kwa wepesi.
Inasema kakangu, mambo ni mazuri.
Naam, aelewe tu vizuri.
Inasema
282 hapo chini tu. Mwelezee tu vizuri ajue.
ngoja nitafute.
Ajue anointed one nani, alafu tumpe Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingia anointed one kivipi? Tena pole pole akielewe hivyo.
Unajua hiki ina maandiko kidogo kidogo.
282 baba, Samueli wa kwanza.
282. 282.
Neno hili Masihi
282.
ungeangalia kwa ingine Hassan mrefu, nipatie nyingine nimtolee.
Sijaiona hiyo ya Hassan Mrefu. Hassan Mrefu.
Changamka tu hapo, mtolee haraka haraka mzee wetu. Hata hiyo najua tu iko ni wewe hapo kwa Samueli wa kwanza 282.
Angalia hiyo.
Amwangalie, mwambie angalie hii basi Samueli wa kwanza 282, tumuonyeshe kwanza neno Masihi ndio elewe, ndio tukimtolea kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiwe na wasiwasi wowote. Siku hizi kufungua kitabu imekuwa mtihani kidogo.
Iko sawa, iko sawa, isipokuwa ndio hivyo. Hii
82 hapo chini tu ziko vizuri.
aina hii. Hata hiyo ingine, kuna ingine pia.
1 2 1 2 1 2 1 2. Haya. Achana nayo, utaiangalia baadaye. Mpe mic. Lakini iko tu hapo hapo. 282 katika Samueli wa kwanza inasema neno hili Masihi maana yake ni mpako wa mafuta au mti wa mafuta. Kwa Kiyunani ndio inakuja Kristo.
Nimeipata mwalimu.
Muonyeshe hapo vizuri ione na macho yako.
Nimeipata vizuri tena kabisa.
Naam.
Ehe, maanake hatutaki kitu ya kubahatisha. Alafu Hassan Mrefu, angalia hiki imenyamaza kidogo eh. Ehe.
Unajua tunamba ndio kidogo mwalimu wangu.
Haya, muonyeshe vizuri kijana yetu.
Inasema hivi, ataona tu neno hili Masihi
Naam. Naam. Sikiza kaka, neno hili Masihi kwa Kiebrania ni neno la Kiebrania, sio neno la Kikuyu au Kijaluo au Kiluya.
kwa Kiebrania
Ehe.
maana yake ni mtiwa mafuta
Kwanza hili neno maana yake ni mti wa mafuta, ehe, au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe number 1 mfalme
mfalme. Anaitwa Masihi. Maanake kama Uhuru ataitwa Masihi akienda kwa Wayunani, kwa sababu mfalme wote anaitwa Masihi. Malizia
au kuhani
au kuhani. Makuhani ni wale wanaongoza katika nyumba za ibada, wanaitwa Masihi. Malizia
au nabii.
au nabii anaitwa Masihi. Mpe maiki, sawa.
Tushakubaliana hapa.
Nabii anaitwa Masihi. Haya, mpe microphone. Wapi Muhammad atakuwa Masihi? Qurani 7:158.
Qurani 7
158. Nabii anaitwa Masihi kwa sababu ni yule ambaye amechaguliwa au kuwekwa wakfu awe nabii. Haya, safiri Qurani 7:158. Na kurejeshea, usiwe na wasiwasi.
Qurani 7:158
Naam, na tutaelewana kabisa, Mungu hazai kwa sababu Mungu hana mke wala Mungu sio binadamu. Sisi ndio wanadamu, ndio tunazaa. Ukizeeka mtoto akusaidie baba, na unaona ukizeeka mtoto ndiye atakuja atakufanyia mambo zingine. Ukikufa mtoto wako labda atakushughulikia. Ndio hivyo, kwa sababu sisi wanadamu tunakuwa dhaifu. Maliza baba,
inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema sema, ee Nabii Muhammad,
kijana mzuri wewe. Sikiza, sema ewe Nabii Muhammad,
enyi watu,
enyi watu kama wewe
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa nyinyi nyote.
basi ndio mpe microphone. So Muhammad ni nabii. Akienda kwa Wayunani watamuita Masihi, kwa sababu Wayunani hawatumii neno nabii, wanaita Masihi. Lakini yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu, tena kwa watu wote mpaka wewe. Naam baba.
Naam. Kwa hivyo Yesu, nyinyi kama Waislamu mnamweka wapi?
Yesu sisi Waislamu tunamuweka hapa 61:6 Qur'ani. Wewe maswali yako mazuri. Sisi Waislamu tunamweka Yesu wapi? Yesu ni Muislamu tena ndugu yetu, tena alikuwa ni imamu msikitini. Tunamweka wapi? 61:6 Qur'ani. Yaani Qur'ani inamtambua vizuri, tunamweka kwa hiyo chance sasa. Nyanja zake ndio hizo. Safiri hiyo sehemu.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Naam baba. Na wakumbushe aliposema Nabii Isa ibn Maryam, aliposema Yesu mtoto wa Mariamu, kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
kuambia Wayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenyu nyote.
nyinyi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli. Mpe maiki. Sisi tunamweka yeye ni mtume, lakini kwa wana wa Israeli kulingana na Qur'an
Okay. Yesu.
na kulingana na Biblia pia tunaweza mweka.
Okay. Ningependa kujua iwapo Qur'ani iko na kitabu cha Isaia.
Qur'ani haina kitabu cha Isaia, iko na habari za Isaia, anaitwa Dhulkifli, ndio amezungumziwa habari zake, lakini kitabu chake hakijawekwa hapo kwa sababu hii ni kitabu alichopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Vyenye Injili ni kitabu alichopewa Nabii Isa ibn Maryam. Taurati ni kitabu aliyopewa Nabii Musa alayhi salam.
Okay.
Sasa kila nabii alipewa kitabu chake tofauti, sio ati kitabu cha ule nabii kiko ndani ya hii kitabu. Ni habari anafunuliwa za ule nabii. So Qur'ani ni kitabu chake kando, ambayo ni kitabu alichopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ndani ya Qur'ani hakuna ati kitabu cha Isaia ndani yake, kuna habari za Isaia ndani ya Qur'ani ambayo anaitwa Nabii Dhulkifli.
Ningependa kujua kuhusu hizi habari za Nabii Isaya kuhusu kuzaliwa kwa Yesu.
Naam.
Je, Qur'ani inazungumza kuhusu nini kuzaliwa kwa Yesu na Nabii Isaya?
Qur'ani inazungumza kuzaliwa kwa Yesu kwa habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye aliletewa hizo habari, sio Nabii Isaia. Yeye ameletewa habari za Nabii Isa ibn Maryam ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiye ameambiwa Nabii Isa, Amezaliwa na mwanamke ambaye hana mume, na huyo mwanamke anaitwa Maryam binti Imran. Huyo ni Bwana Mtume Muhammad, analetewa na malaika Jibril. So sisi hatuendi kwa kitabu cha Nabii Isaya ndio tupate habari za huyu Isa ibn Maryam. Lakini kitabu cha Isaya katika sehemu yoyote haijasema Yesu ni mtoto wa Mungu, ila imesema huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu,
Asante sana.
kwa sababu Mungu hazai.
Asante kwa kushiriki nanyi kikao cha leo.
Unasemaje? Na mimi nikuulize kaswali kamoja kabla hujaondoka.
Nauliza
Asante. Mimi swali yangu ndogo sana, nataka nijue.
na
Wewe unapoenda kwa haja kubwa na haja ndogo unatumia maji au karatasi kwa mujibu wa vitabu? Kwa sababu mi najua Mkristo anaongozwa na Biblia, unitolee kwa Biblia. Unapoenda haja kubwa ama haja ndogo unatumia nini? Maanake usafi ni kitu muhimu. Ndio unaona korona pia tunaambiwa tutumie maji kwa ajili ya kuiondosha. Sasa swali najiuliza, mimi Muislamu nikienda haja kubwa na haja ndogo mimi natumia maji, na imeandikwa ndani ya Qur'ani, ukitaka na kuonyesha. Sasa wewe Mkristo ukienda kwa choo unatumia nini na imeandikwa wapi? Ili tuelimishane baba.
kulingana na sisi Wakristo kuna ile inaitwa general hygiene.
Naam. Inatoka wapi?
Haijatoka kwa kitabu yoyote, lakini tunaongozwa na, unajua Mungu alituumba na akili.
Naam. Naam.
So sisi lazima tutumie akili. Na unajua hata Qurani yenyewe inasema sisi tumeumbwa special kuliko viumbe vingine vyote vile.
So nyinyi katika upande hii mwingine mnatumia akili. Lakini mimi niko na andiko kwa Biblia inasema mtu akienda kwa choo atumie maji. Unasemaje kuihusu? Ni ya kweli au ya uongo? Kwa sababu mimi sijaona ukitumia maji ukienda kwa haja, ambayo utakuwa unaenda kinyume cha maandiko, na maandiko yanasema utumie maji unapoenda haja kubwa na haja ndogo, inasema utumie maji. Sasa mimi nakushangaa, mbona wewe usitumie hiyo andiko, huwa unaenda kwa haja kubwa na haja ndogo utumie maji, kwa sababu maji ni usafi. 9:10 Waebrania. Hebu isikie, tulia tu hapo, sio na wasiwasi. Nikufunze kitu ambayo labda haujawahi ipata. Wewe unashangaa mbona Waislamu wakienda kwa haja wanabeba mtungi? Ni kwa sababu karatasi haimalizi uchafu. Saa hii hata gari ikipata uchafu, watu waenda kwa car wash, hawaendi mahali wanasema atikata tisho nipanguzie hii gari nitembee nayo, anasema ninawishe hii gari na maji, inaogeshwa na maji inakuwa safi. Sasa lazima utumie maji ukienda kwa haja ndio uwe msafi. 9:10 Waebrania. Yasikie vizuri. Somea hiyo 9. Hebu niwaone Waislamu. Waislamu tuko wangapi? Weke chini. Kaka yangu nikusalimie baba. Naomba tu. Naomba tu. Njoo nikusalimie na nikupe zawadi. Niko na zawadi yako hapa. Njoo nikusalimie. Ah, salamu tu. Ni Muislamu. Ah, njoo hapa. Pumzika. Ah, nampa tu hiyo anaondoka. Pumzika hapa. Unaondoka? Mkristo eh? Ah, pumzika dakika moja upate zawadi ya maski moja hapa. Zawadi tunakupa, pumzika upate zawadi ya maski moja. Tulia hapo. Kaka na wewe nikusalimie, kijana mdogo. Kusalimie pia. Wewe tu unaniangalia. Ah, wewe unaniambia huyu wewe. Salimie baba. Ah, nipate kiti moja. Nakupa tu hiyo ya 9:10 alafu unaondoka. Ah, leteni kiti moja hapa maustadhi eh. Haraka haraka huyu naye apate kiti. Tulia tu hapo. Hizi wanasema kuna corona, tulia hapo na wewe nikupe pia zawadi moja ya mask. Niletee maski mbili Hassan mrefu hapo. Hawa pia nao wapate zawadi. Tunawaletea zawadi ya mask. Pumzika hapo kaka. Kiti ni yako, wala usiwe na wasiwasi. Hii ni area ya Githogoro. Kwani unaogopa ama wewe ni mkimbizi hapa? Sasa mbona uogope na wewe sio mkimbizi Kenya? Kenya nchi yetu ya amani. Pumzika hapo. Ah, 9:10 baba. 9:10 Waebrania, tumuonyeshe huyu namna ya kuenda kwa haja. Lazima utumie maji ndio uwe msafi, na usafi ni kitu muhimu sana, na ndio unaona leo tunaambiwa tutumie maji kwa kila jambo. Lau corona ingekuwa unaambiwa utumie tishu, basi ingekuwa inasambaa sana. Unaambiwa utumie maji. 9:10 Waebrania.
Inasema hivi, kwa kuwa ni sheria kwa jinsi ya mwili,
Naam. Sikiliza, hizi ni sheria za mwili, sio sheria za roho. Kuna tofauti ya sheria za roho na za mwili. Sikiliza, sheria za mwili ni gani na gani?
vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine na kwingine.
Vyakula, pole pole msomaji wangu, vyakula na vinywaji. Maanake ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Na kutawadha.
Kwingine na kwingine, kwa sababu natumia sehemu mbili, ndio naambiwa kutawadha Githogoro na Kiambu. Manake watoto wako wewe unajua vizuri. Mpe maiki. Unajua maana ya kutawadha?
Eh,
Tawadha maana yake ni kunawa, unatumia maji, na ndio naambiwa ni sheria ya vyakula na vinywaji, na kutawadha kwingine na kwingine. Si unajua huko kwingine
unajua huko nakujua.
na huko kwingine unajua. Kumbe kuanzia leo lazima unatumia maji. Ukienda wapi?
Swali lingine,
Lete swali lingine. Si unaona imepatikana swali lingine.
mbona nyinyi Waislamu mchukie wanyama kama nguruwe na mbwa?
Kwa nini Waislamu tuchukie wanyama kama nguruwe na umbwa? Swali zuri sana. Tulia hapo kaka, nikujibu. Kwani unauliza na unaondoka. Kwanza hatuchukii, hakuna Muislamu anachukia umbwa. Muislamu anaruhusiwa hata kufuga umbwa, lakini kuna sheria za kufuga umbwa. Lazima utimize zile sheria, kwa sababu umbwa katika yale mate yake hapa yana mambo mingi sana, yale mate ya umbwa. So Muislamu anaweza fuga, lakini kuna sheria zake ambao anafaa azitumie. Lakini nguruwe sio Waislamu anachukia. Biblia inasema watu wasikule nguruwe na wasikaribie nguruwe, na Qur'an inasema watu wasikule nguruwe na wasikaribie nguruwe. Sikiza inasemaje? 7:11 kitabu cha Walawi 11:7 Walawi. Sio sisi tunachukia, ni Mungu anasema. Uwe Mkristo uwe nani, anasema usikule nguruwe kwa sababu nguruwe atakuharibu mwili wako. Sikiza habari
Inaenda ikisema na nguruwe kwa sababu ya anazo kwato,
na nguruwe anazo kwato, hiyo ni Biblia inasema. Alafu usikize Qur'ani pia imekataza watu kula nguruwe. Nguruwe anazo kwato, yaani ana zile hooves. Yaani Wakikuyu wanasema nguruwe ni ile mahuku.
mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui,
Naam. Lakini nguruwe hana kitu inaitwa chewing cud. Nguruwe hacheui, yaani nguruwe ni sokage itagumia.
yeye ni najisi kwenyu,
Huyu nguruwe unaambiwa ni najisi kwenu. Ni Biblia inasema nguruwe ni najisi. Kitu najisi unakatazwa kushika wala kukikaribia. Malizia.
na usile nyama yao,
Biblia inasema usikule nyama ya nguruwe
wala usiguze mizoga yao.
wala usiguse mizoga yao. So waliosema tusikaribie na tusiguse ni Biblia ndio inasema, sio sisi. Ni Mungu amesema ndani ya Biblia. Wacha kujishika kichwa, sio mimi nimesema. Na Qur'ani pia inasema usikule nguruwe. Qur'ani 5:3. Sikiza, unajua hizi vitu hamjafunzwa, ndio unaona ni kama Waislamu tu ndio wanachukia, lakini kumbe ni vitu vimekatazwa na vitabu. Sikiza habari.
5:3 Korani inasema
Qur'ani 5:3.
hivi, umeharamishiwa nyamafu na damu
Naam. Sikiza, umeharamishwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe.
na nyama ya nguruwe.
Bi maana Qur'ani imekataza na Biblia imekataza, sio sisi Waislamu tunachukia. Ni vitabu vimekataza. Sisi kazi yetu ni kufuata sheria. Mpe kakangu pia naye nimsalimie. Sisi hatuna kitu ya kukataa, sisi tunafuata tu sheria. Kaka, wanakuita nani? Wewe wanakuita nani?